Hey, mambo vipi? Tunataka leo kuzungumza kuhusu database design ya website ya Laravel Community, na hapa nina table chache ambazo nimejaribu kufikiria ku brainstorm tu namna gani ambavyo tutaweza kuconnect hizo tables na kuhakikisha tunaweza kupata kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo kwanza kabisa kuna table ya users, na table ya user itakuwa ina field hizi hapa. Kwa hiyo kuna table tu za muhimu kama vile name, email, na vile vile kutakuwa na table ya hiyo email verified, na tutakuwa tuna field kwa ajili ya profile photo path ambayo hii hapa itakuwa kama ni profile ya huyo mtu. Lakini pia nafikiria kuwepo kuna option ya watu kuweza kulogin kupitia GitHub, vitu kama hivyo, Facebook na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tutaweza kutunza ID za huko ambako anatoka au provider ambaye ameingia naye, vile vile obvious created at na updated at. Tutakuwa tuna table nyingine kwa ajili ya categories, na hapa nazungumza kwamba content au post ambazo zitakuwa zinatumwa zitakuwepo maybe ni kwa ajili ya Laravel, ni kwa ajili ya Tailwind CSS, ni kwa hii category itafanya kazi hiyo ya kutunza zile category zote ambazo tutakuwa tunazizungumza hapo, na inakuwa ina field hizo muhimu ni name pamoja na description, lakini tutaangalia user ambaye ametengeneza hiyo category to keep track ya hiyo part ambavyo imekuwa. Vile vile tutakuwa tuna table kwa ajili ya post ambayo hizi ni article mbalimbali ambazo developers watakuwa wanaziandika, ambapo hapa pia tuna field chache tu za kuweza kuziangalia kama title ya hiyo, pia body, alafu thumbnail kwamba ile post image yake, category gani ambayo hii post imewekwa, user gani ametengeneza. Sasa hapa nataka pia unipatie ushauri wako, sababu kuna vitu kama comment count, vile vile visits, watu ambao watakuwa wanatembelea hizi post, basi tutakuwa tunaangalia namna gani tunaweza tukahesabu hizo visit ambazo zinafanyika. Lakini pia tutakuwa tuna best comment, kwa sababu kama kuna article imeandikwa au kuna swali linakuwa limeulizwa, unaweza ukaimark comment fulani kuwa yenyewe ndo best comment out of all hizo ambazo zimekuwepo zimepostiwa hapo. Obvious pia created at na updated at. Tutakuwa tuna table nyingine kwa ajili ya events. Sasa hii table ya events pia, kwa mfano tutakupa labda tuna conferences mbalimbali ambazo tutataka kuziendesha, au kuna matukio mbalimbali kama get together ambayo tutakuwa tumeiandaa, na hii hapa table basi itafanya kazi hiyo. Na nafikiri kuna okay, visit, created at na updated at. I think I need to add them here. Lakini pia nadhani hata user ambaye ametengeneza hiyo event, that should also be part of this field ambazo tuko nazo hapa. I'll update that hapa mara moja tu. Kwa nitakuja hapa nitaweka hiyo. Kwa hiyo kutakuwa kuna uhusiano kati ya event na mtu ambaye ametangaza hiyo events, ili wote tuweze kujua nani ambaye ameitisha hiyo events. Lakini pia tutakuwa tuna favorites. Sasa hapa nitakuwa ninajaribu kuangalia kwamba hii post imeandikwa, tuwapatie watu option basi ya kuweza kulike hiyo post ambayo imewekwa. Kwa hii hapa itafanya kazi hiyo. And this one nafikiri itaweza ku cut across, either tunaweza tukaitumia pia kwenye ku like events if that's the case, lakini kwa sasa nimeiforesee kwamba itakuwepo ina uwezo wa kwa sababu ya hizi favorited type na favorited integers, inaweza ikachukua model yoyote ile ambayo inaweza ikaifanyia kazi hivyo. And I'm thinking that somewhere somehow nime forget kutakuwepo kuna table nyingine kwa ajili ya comment ambayo sijaiona hapo chini. Kwa hiyo nitaiandika tu hapa quickly kwamba ni comment. Nategemea itakuwepo ina ID obvious, itakuwepo ina comment yenyewe sasa, alafu vile vile itakuwepo ina created at na updated at kama field zingine za ku keep track. Lakini nadhani nitakuwa nimesahau, itabidi kuwepo kuna field nyingine kwa ajili ya user ID, kwamba ni user gani ambaye ameweza ku comment. Nafikiri pia hata hii favorited itakuwa ina uwezo wa kulike comment fulani kwa sababu ya hii functionality ambayo iko hapa inaturuhusu kufanya hivyo. Kutakuwa kuna table nyingine kwa ajili ya subscription, na hii subscription ina maana kuna watu ambao labda watapenda kuwa subscribe kusikia posti kuhusu Laravel au posti kuhusu Tailwind CSS, basi wataingia kwenye category fulani then watasubscribe kwenye hiyo category ili kuweza kupata update. Atatumiwa email au kupata notification kwamba kuna post mpya imewekwa kwenye category ambayo unaipenda. Then nina table nyingine ya subscribers. Hawa ni wale ambao wataingia kwenye ile newsletter na kutuma email zao, basi tutaweza kuregister hizo email na kuweza kuwatumia email au notification kama kuna kitu chochote kitaendelea kwenye Laravel Community. Pia nitatunza, nafikiri ni vizuri tutunze testimonials za watu mbalimbali ambao kama nilivyoeleza kwenye design kwamba watu hawa watakuwa wanaelezea mambo mbalimbali ambayo wameyapitia kwenye Laravel, how Laravel has been good to them. Kwa hiyo hii table itakuwa inazitunza hizo jina la mtu lakini na description yake kuhusu hiyo, na vile vile created at na updated at as obvious. Table ya mwisho hapa tutaiangalia ni newsletter. Sasa newsletter ni pale ambapo tutakuwepo tunaandaa labda after 1 month or 2 months tutakuwa tunatuma newsletter kwenda kwa watu wote ambao wamekuwa subscribe na kuwaeleza these are the events ambazo zimetokea ndani ya kipindi fulani. So hiyo ndo database nzima ambavyo nimeifikiria. Kwa hiyo unaweza ukanipa comment yako hapo na kuboresha na kuangalia vitu gani ambavyo tunaweza tukaviongeza au kuweza kuvipunguza kwenye website yetu ya Laravel Community Tanzania. Usiache kuweka comment yako hapo kwenye YouTube, lakini vile vile kuhakikisha basi una subscribe na kuwashirikisha watu wengine ili tuweze kujenga mfumo wetu huu wa Laravel Community ambao tutapata sehemu ya watu wote kuweza kushirikiana na kuwa sehemu moja na kukua up to date, like-minded people be in the same place. Kwa hiyo uwashirikishe watu wengine na vile vile tukutane sasa kwenye video ijayo ambao tutaanza kuandika sasa kodi ya ile hero section ili iweze kuwa kama ambavyo imekuwa designed.